Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mimi nilikuwa sipo, isipokuwa nimepata taarifa kutoka kwa vijana wangu ya kwamba kuna moto mkubwa unawaka. Kwa maana hiyo mimi ni moja kwa moja nikakimbia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika kwenye eneo la tukio nikaona kwamba kweli moto tayari umeshakamata kabisa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu wameshawahi kuvitoa. Kwa ukisia thamani yake ni shilingi milioni 200 kwa vitu tu, na ukiachilia mbali majengo yenyewe na pesa taslimu zilizoungua ni shilingi milioni 2. Kuna majengo matatu kwa wakati mmoja. Kuna workshop ambayo huwa wanachongea, kuna showroom kwa ajili ya vifaa, kuna milango ya maduka. Kwa maana hiyo kuna majengo matatu kwa wakati kwa pahala pamoja.
Siku ya leo mnamo saa 3 na kama na dakika 10 nilikuja Amani hapa gereji kwa ajili ya kutengenezewa Honda yangu. Baada ya kufika nilikaa katika ringi hapa gereji kutengenezewa Honda yangu. Baada ya dakika kama 2-3 tu nikaona moshi unatoka katika chumba. Kwa hiyo baada ya kuona ule moshi unatoka katika chumba, nikawaambia wale mafundi wangu, mbona katika kile chumba kuna moshi unatoka? Isijekuwa kuna hitilafu za umeme. Hebu twendeni. Nikatoka na fundi wangu ili tukaenda mpaka kwenye mlango. Nilipoenda chini ya mlango kuna moshi unatoka, kwa kweli ni moshi mweusi. Hicho chumba kinasemekana wanakaa Masai. Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hitilafu za umeme. Nikawaambia tukivunjeni. Baada ya kutoa kauli ya kuvunja, kuna wengine wakasema wewe huna ujasiri kama wa Majaliwa, achana nacho, asijesema watu pengine mna milioni 100 ndani. Nikaambia hiyo haiwezekani, hao wenzetu inabidi wasaidiwe. Tukarudi nyuma, kuvunja ule mlango ukashindikana. Nikarudi nyuma kwa mafundi ambao kuwapa mashirikiano, nikamwambia hii inaonyesha ni shoti na ni kubwa, haya makabati yatoeni. Wale mafundi wakajaribu kutoa, kwa sababu tayari walikuwa wameshachanganyikiwa, hawajui nini wafanye. Wakajaribu kuyatoa mawili matatu. Baadaye nikamwambia na hivyo vyombo vitoeni. Kitendo cha kutoa vile vyombo tu tukauona moto kwa ndani tayari umeshazagaa. Kwa hiyo nikamwambia itabidi hapa papigiwe simu fire tuwaje. Lakini tena pale kwa fire watachelewa, watakuja nini, watanini. Lakini baada ya muda mrefu au si muda mrefu sana, fire walifika na kuanza hiyo huduma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.